Unatazama taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Serikali ya kaunti ya Wajir inaendelea na juhudi kuhakikisha inathibiti kuenea ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti hiyo. Idara ya afya kaunti hiyo imejenga hospitali tatu za dharura zitakazotumika kuwashughulikia wagonjwa ambao walikuwa wakihangaika. Magari ya ambulensi na maji pia yametayarishwa kukidhi mahitaji ya dharura ya wagonjwa katika kila hospitali. Idara hiyo imeshirikiana na mashirika yasiyo ya serikali kuwapa chakula na dawa wagonjwa wanaougua kipindupindu. Jumla ya wagonjwa 96 wa kipindupindu walikuwa wamelazwa, ila 43 wametibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani.
On 16, when there was a second wave of this outbreak in Siriba, we had around 96 patients who were infected with the cholera, but now the cases are reducing, and I'm hopeful in the next 10 days, because of the robust mitigation factors that we are instilling, we are going to close both CTU, the one in Biamado and Siriba.
That water tank, water bowser will be available to the facility here, the CTC. But we are equally doing a reticulation from the borehole to the town, which is about 1.5 kilometer. That will help in terms of access to water at the household level. We hope that our mitigation measures will be sufficient enough to address the problem of cholera in this area.
We have already put up our first tent. We are bringing in more pharmaceuticals. They are on the way coming. And we are posting new staff, one clinical officer, two nurses, and one water technician. We are bringing in, Your Excellency, food for 100 households.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi sasa